Yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio Supi Gariba na Mbogi. Like, subscribe and comment. So leo tunaangalia historia ya Linda Wananchi na Linda Ground. So kuna hizi race mbili ziko zinafanyika leo Sunday. So Linda Wananchi ilikuwa Sunday side za Kitengela na hii ya Linda Ground ilikuwa Mombasa. The crowd ya Linda Wananchi ilikuwa ni big. Hawa wasee walikuwa wametokea mbaya sana. So how it started, Sifuna, James Orengo na Babu walikuwa wameenda Kitengela Church. Mamoni na hawa si hivi. So kwa hiyo church service plus kulikuwa na watu wengine pia ODM hapo. Kwa hiyo church service Sifuna alikame out akasema that wase wampea nguvu sana. The fact that watu wametokea wakasema mimi ndio Sifuna. So wase wanamuencourage, wewe endelea kitu unafanya. Tunajua wanakufinya lakini endelea kudo shit unadu. So kwa hiyo akiaddress hapo church alisema wataenda chini, wata keep on kufightia wananchi and wata make sure that pia wanaweka Kasongo kwa laini. Government, the fact that education system haifanyi, health haifanyi, na wakiongea wanakuwa threatened that watatolewa kwa makomiti and watatolewa kwa chama, but wao wajali, still wataendelea kupigania wananchi. So wameamua nikaende kaende watulii. After the church service ndio wakafanya hiyo rally ya Linda Wananchi. Kwa hiyo rally Babu amebonga hapo na akasema that maandamano ni important sana. Kwa ukiangalia hata maandamano ndio ilifanya baba wakapatana na Ruto. Maandamano ndio ilifanya kina Mbadi, Wandayi, hawa si wote akina Joho wakapata majob. But of late ukiangalia John Mbadi amecome out pia akasema that maandamano inakuanga na effect kubwa sana. Anasema maandamano affect the economy vibaya sana. Just one day u freeze kila kitu, hakuna busy yote hufanyika. Juu wase wafunguangi makazi, wase huku stay at home. Anytime kuna kuwa na maandamano ina disrupt vitu mob sana. Of which ni ukweli, yes. But still ukiangalia maandamano ndio iliwapea hiyo job hapo. Maandamano Babu akisema hata ndio ilifukuza wazungu, ndio ilifanya baba wakapatana na Ruto. So yeye anasema maandamano lazima iendelee. But ukiangalia sasa Ruto ako against maandamano. Na pia zile back in the days alikuwa anaita na maandamano akiwa ODM. Kicheki saa hizi Oburu pia kwa against maandamano, anasema ndio wanajua kufanya maandamano, hata kina Gachagua wajui. But ukicheki maandamano ndio ilifanya ODM ikue hivi. Si ODM tulijua juu ya maandamano. Tulikuwa tunajua baba akiitana, unajua leo hakuna busy yote inafanyika. Kila kitu ina freeze. So anasema maandamano lazima iendelee na maandamano ndio itatoa Ruto. So anadai hata kuwe threatened aje, waendi chini. So hapo wamesema, Babu akasema that ODM wako na chama, yes. Hawa wenye wamebaki kwa ODM wao wako na chama. But hawa si wenye wametoka ama hawa si wenye wanakuwa sidelined, wao wako na wananchi. Juu ya rally yenyewe ungetell ilikuwa na wase wengi sana. Na the fact that hata wako wameisema, wao I think ilikuwa ni waende church service watokee waone kama watu watatokea, na sio wakatokea mbaya sana. So kwa hiyo rally pia hapo Sifuna alisema that still yeye ndiye SG wa ODM na still yeye ndio leader wa minority kwa Senate, still yeye ndio senator wa Nairobi. So waendi chini, wakubali ku give up hivyo rahisi sana. And I think hiyo wase ku come out na kusema mimi ndio Sifuna, imewasaidia. Juu kuna vile kama wase wange come out wangekuwa like ama tulikosea. Unajua pia mse ujidoubt ama hii kitu haitaweza. But the fact that unacheki wase wana come out wanakuambia ni aje, si tuko na nyinyi. Si tuko na nyinyi, endeni sukumeni jo, finyeni Kasongo mbaya. So hata ukicheki rugby yenye ilikuwa inafanyika jana, wase walikuwa na chant Sifuna hapo hivyo. Walishangilia Sifuna mbaya sana. Wakaanza kusema mimi ndio Sifuna and hey, ilikuwa ni fiti. Niko sure pia yeye aliona yenyewe wase wajaniachilia. Juu hiyo kuwa threatened unatolewa kuwa SG tena definitely makomiti utaambiwa utatolewa kwa kuwa the leader of minority kwa Senate. Si inakujanga na tudo, yes, but sasa unaona kama wase wamesimama na mimi, hata siko worried, itakuwa iko sawa. So on the same rally pia Orengo akaongea akasema that ODM members wenye wako Mombasa warudishe Ruto do yao. Ile ODM ingine kina Oburu Wanga na kina Joho warudishe do, na kina Junet wamedai warudishe do, sisi tuko wasaidia wananchi.
Hata kama ni kuweka candidate tutaweka, but Ruto must go. Hatutakubali hivyo tu vile itaenda hivyo. Orengo hapo nikisikia kwake kazi yafanyangi, sijui akiwa gavana ni nini ilifanyika. But zile times alikuwa kwa parliament, alikuwa anaongea na fight ya watu. Sijui ya governor ni nini, alienda kwa comfortable, leo ama alienda kula do. So hapo makazi sijui upiga kazi gani. Juu Siaya kuna vile wase ulia that yeye afanyangi job as expected. Unaona? So hawa si kutokea hivyo na hiyo crowd venye ilikuwa ni mob, niko sure hata Ruto ataanza kuregret. Juu inakaa ni kama Ruto hizi ma mistakes zinafanyika sana. Tutoe Gachagua, Gachagua akakuja kakua this dude mwenye anatusumbua. Sasa hizi ODM wanatoa SG Sifuna hapo. Ah, nao wameanza kutusumbua. Zile rallies wanaitana. Ah, hii inakaa ni kama the return of Baba sasa. Vile wase walikuwa wametokea wakiendelea hivi, wase watakuwa wanatokea mbaya sana na itakuwa ni ngori. Juu hao wakitokea kama leo wamepigwa na tear gas, niko sure hiyo itakuwa inafanyika every Linda Wananchi rally. Lazima watakuwa na tongo na tear gas. Sasa hakuna kuweko. Itakuwa sasa ni kama vile Gachagua akienda church wanamesha wamempiga. Hivyo ndivyo itakuwa. Hii rally zake zitakuwa hivyo. Juu leo wamepigwa na tear gas hapo, wase wanakimbia wasema zima hiyo kitu. Juu Sifuna akisema, amesema tangu asubuhi goons waliwaattack wakaharibu equipments. Wakaenda kwa church. After church saa hizi tena kwa rally wamekuwa attacked na tear gas. So nani wanarusha tear gas? Definitely ni makarao. So hiyo I think wameamua that wasee sasa hawatawasumbua na wanaona Sifuna na kina Gachagua wakiendelea hivi definitely itaenda ni one term. Juu wasee wa young tutaenda na kina Sifuna. Juu ndio msee anatupigania bana. Huyu ndio msee mwenye anasimama na sisi. Nyinyi huku hivyo mmeamua ni kukula tu. Juu reports zinasema that hii Linda Ground do yote inatoka kwa Ruto. Do yote yenye inafanya hizi ma event inatoka kwa Ruto. Ukiangalia hii event ya Linda Mwananchi, wao walikuwa tu juu ya gari. Hakuna podium, hakuna nini, ni gari tu imefungwa system, wako juu ya gari wanabonga. Ile ingine wachiki iko prepared. Wase wametengeneza stage vizuri, kuna preparations zilikuwa put in place na ma traveling na nini. But unaona hii wase waliingia tu kwa ndai, wakaenda Kitengela, wakaenda church, after church wakatokea hapo hivyo town, wakaanza kubonga, wase wakakam. So inaonekana hii yao spend much as kama ile ingine. Juu ile ingine ya Linda Ground inasemekana do inatolewa na mangunia. Do inapeanwa mbaya sana na gava. So ndio wasukume hiyo agenda ya Linda Ground. Na hao wengine wakaamua ni aje, sisi tunalinda mwananchi. Nyinyi tafuteni ground, sisi ni mwananchi tunahaja na yeye. So hiyo ni fiti sana. Na hao sio wanafaa waendelee hivyo. Kila Sunday, kama ni kila Sunday wanaenda church places different, places different. Ga, hiyo watashika ground vibaya sana. So even if at a point maybe watakuja washikane na kina Gachagua, waamue sawa, sisi tuko timu ya one term, tutatoa Kasongo. Wakishikana tu ni ku make sure msee wote wenye wanaeka hapo wakuwa wameagree vizuri, wasikuje kutupea watu wako na vipindi juu ndio watoe. Tukienda tuseme tuko na timu ya Ruto, tukuwe na timu ya Gachagua na timu ya kina Sifuna, hizo votes ziko divided sana. Hiyo inakuwa Ruto ni rahisi kurudi, lakini waka make sure ni timu tu mbili, kuwe ni Ruto na hii akina Sifuna na kina Gachagua. Ah, hiyo ni one term. Hiyo sijui hata wanaweza fanya nini. Hizo kura tunaweza ziprotect mbaya sana. Ni tunazihesabu, wakileta mchezo tunamwaga zote chini, tuhesabu tena, mwache ujinga. So saizi Ruto niko sure penye yako na regret. Juu ni kama wametengeneza tena force ingine, ni kama baba amerudi tena. Juu hao wasee pia wakaitisha maandamano, maandamano wasee wanaweza tokea. Juu hao ni kusema sisi tunatetea mwananchi. Sisi hatutaki interest yoyote, hatujakula do ya mtu yoyote. Sisi ni mwananchi tunatetea. Na ndio tunasema hivi, wasee watokee to protest against SG. Ye, sidhani Ruto wako ready for that. So wao kumtoa kuwa SG imekuwa ni another pain to them. Juu sasa yanaka huyu msee baada atulie, tumemtoa sasa ameanza kutusumbua. Juu I think hata hiyo SG is not important. Hata kama court ilisema that Sifuna bado ni ya SG wa chama until decision imekiwa na court. I think pia hata Sifuna anafaa kuachana na hiyo position sasa. Juu inakaa na hii outgrow vibaya sana. Hata Jalango kusema that anaenda kurun senator wa Nairobi. I think first of all mi sioni kama ata succeed. Juu kama Lang'ata hujapiga kazi tena unataka kuja Nairobi, ai.
Sidhani itaweza. Juu ule msitu alikuwa anaweza kufanya hivyo na Waititu. Waititu alikuwa anatoka kuwa MP wa hii mtaa, anaenda another different place anakuwa MP. Tena anatoka anaenda another different place anakuwa MP. Anatoka anaenda Kiambu anakuwa governor. Sidhani nani ataweza kuwa na hiyo luck. Jalango ataweza kuwa na hiyo luck. Sidhani ataweza kuwa watu wa Nairobi vizuri sana. Also sijui kama Sifuna atarun kuwa senator tena. Penye imefika imekuwa sasa tena ameigrow sana kuliko hiyo senate. Sasa inabaki ni kitu ingine, sijui ni nini ingine, sijui ataenda wapi kwingine, but hii senate ni kama ame outgrow. Yeye kurudi tena kuwa senate haita make sense. Ni kama Babu kurudi kuwa MP haita make sense unless sasa enda governor. Yeah, we jirushe huko, acha uone vile itaenda. Unajua tena hatuwezi jua vile itaenda until mjaribu. Jua ndio kitu nakuanga funny, msi ajuangi vile kitu itaenda until ujaribu. Haujui kama ukijaribu hii kuwa governor unaweza ipata. Already mwenye yako wase wampendi, hakuna shida na do. So msee ako strong asipoenda hapo, Sakaja atarudi maybe. But msee strong kama Babu akiingia hapo, definitely Sakaja mwenye hata anajua hawezi survive. Comparing pia kazi, Babu amekuwa akipiga kazi, amekuwa voted among best MP mara kadhaa. So that means track record yake ya kazi iko fiti. So akijithrow out there aseme ni aje, mimi nataka governor Nairobi, definitely atapewa. So Sifuna sijui atasimama gani, tutacheki vile ataamua with time. Naye Jalango, mi naona Jalango kwa the wrong side. Manze kama angeamua tu ajoin hawa wasee. Sijui mbona kila saa yeye anakuwa side. Ile time ingine after election alienda kuwa na Ruto. Still baba akiwa ile time yenye baba alikuwa anawafukuza kwa chama. But luckily hata hawakufukuzwa, ni ile tu kubonga, baadaye walikuja kaelewana. Then saa hizi tena ako kwa nao akina Oburu ODM. Inaweza kuwa ni nini? Inaweza kuwa nini amekuwa promised. Tena on the wako chama the same na Sifuna. Alafu amekuja amesema ni aje. Na go for that what you have. Nataka hiyo senate, nataka kuwa senator wa Nairobi. Sijui mbona alimake hiyo decision. Inaweza kuwa maybe amepewa mado, maybe huwezi jua, behind the curtains lazima kuwa kuna kitu. Juu si rahisi sana amake hiyo decision. Juu hiyo kutoka MP niende huko, niende kuwa senator Nairobi, inakaa kuwa tricky, na track record yangu hapa MP si ati vile iko fiti vile. Naona hapo haitaweza. So mi nikaulizwa, naona Jalango ako the wrong side. If Jalango angeshikana na kina Oburu, na kina Sifuna na Babu, angekuwa on the right side. Hapo anything angechoose angeipata. Hata kama bila kupiga kazi huko kwa Lang'ata angeipata. Hata kama ni Lang'ata angeitaka tena, maybe angepata. Lakini hapo opponents wanakanua ngori juu kuna Eriko anataka hiyo, na pia kuna boy fulani pia anaidai, na wote wako strong. So I think alionapo Lang'ata itakuwa ni tricky, akaamua kuendea hii ya Sifuna, but hiyo atakuwa on the wrong side unless hapo ni do amemwagiwa akarisk, akaamua either nipate ama nikose, bado nitakuwa niko set. Hiyo timu yenye amejoin sioni kama itampeleka mahali. Angejoin na kina Sifuna ingekuwa much strong. Juu sasa inakaa wewe uko around hawa watu wazee, mnadu nini? Kila mzee ashaamua hawa hakuna mahali wanatupeleka, hawa wanataka tu turudi kwa Ruto na iwak. Acha tujaribu hii. Unaona? Na through kujaribu hii movement ya kina Sifuna inakuja kugrow vibaya sana. Itagrow mbaya sana. Wakiendelea tu hivyo, wa kila wiki wana make sure na hold hiyo rally kila wiki, kila wiki na kila wiki pia gava ina make sure imewapiga. Leo imewapiga na tear gas, next week wapige tena na tear gas. Sasa tutaanza kuwahurumia. Tutasema wewe angalie vile unapiga vijana. Hii ndio serikali inatutetea kweli. Nahitaji hata vijana waongee. Japo wame make it very clear. Sifuna amesema if tukijaribu kuongea about the issues kwa countries and tuna face kwa hii country, tuongee about education system ama tuongee about health system, tunakuwa threatened that tutatolewa kwa chama. Si basi tubonge tu, wakitaka kututoa tutoe. So niko proud sana that kuna other 15 million Sifunas wenye wameamua watanyamaza na hii story. So whatever decision they make, whatever side they will join, itakuwa ni more strong. Na sidhani ni side ya Ruto. The type of vita huyu jamaa ameamulia Ruto ni ya kina Sifuna, sioni kama wanaweza mjoin. Juu since kitambo yeye ameishi kusema hapana, one term, one term. Baba akiwa one term, after baba amesonga one term, amekuwa threatened, tutatolewa SG, tutatolewa hiyo leader of minority kwa Senate, tutatolewa wapi? Bado wako like mimi ni wa one term, tutakutoa kwa chama, mimi ni wa one term, hata mfanye nini?
Mimi niko tu one term. So hiyo ni fiti sana jo. Sifuna waendelee kusimama hapo. Pia kina Oburu akiwa huko Mombasa amesema that SG wa chama ni ule madha fulani walieka juzi, ule mwenye alikuwa deputy, huyo ndio acting SG wa chama. Huyu Sifuna ni SG wa court. Since kuna kesi kwa koti, wanangoja decision ikuwe made. So wanasema sisi still SG wetu ni huyu mwenye tulieka acting. Sifuna tulimtoa due to disciplinary issues, lakini hatukumtoa kwa chama, tulimtoa kwa hiyo position. Still ni members wa ODM, unaona? Because I think pia wameanza kuona hawa watu wameanza kuwa na ground imeanza kuwakubali vizuri sana. Sasa hizi Linda Ground wase wanatokea, but ungetela hawa watu kuna vile pia wase lazima kuwa wamelipalipwa, wamekuwa mobilized wakam. But ukicompare na hii ingine ya Linda Wananchi, wase wanatokea tu. Hawa watu wako juu ya gari, ni wachiki wase wanatokea wengi. Gari ina move, barabara imejaa watu hivi, gari ina move na speed ya wasee wanatembea. So unaweza na hasa wako juu ya gari na wanakaa ni kama wana float. Hii gari inakaa ni kama imebebwa juu ina move, hiyo movement ni ngori sana. So hiyo watakuwa na timu moja strong, na whatever side they join ndio itashinda. Saizi Ruto nadhani yatakam kucheki hii one time inaka watu itakuwa delivered. So sasa ni waendelee na hizi rallies, alafu waanze kuambia wasee aje, chukueni kura, chukueni kura. Juu wenyewe mimi sikuwa dhani ni important. Wallahi sikuwa dhani kuvote ni that important. Juu nilikuwa nadhani huo nikipewa job kama MP nafaa kupiga job yangu. Na kuna measures zimewekwa in place za kuprotect wananchi against mimi maybe nikuwe na manja zangu nisiwaibie do. But tulikam kurealize ni nyi mnaingianga hapo tu mnaomoka. Sisi tunaendelea kula ngumu hapo. Juu kitambo nilikuwa nasikia msee amekuwa MP for 20, 30 years. MP ni mmoja tu. MP ni mmoja tu. Lakini kazi ukiangalia kuna kazi. Juu kuna mtu alikuwa anashughulika. So saa hizi vile wase wa young walikuja wakasema, hii kitu ni kama msee yote mwenye anaingia kwa hizi positions ndio ana determine if kazi itapigwa ama itapigwa. Na pesa ni kukuliwa tu inakuliwa. So acha hata sisi tu take charge ya hii kitu. So akiendelea tu hivi, whatever side they decide to join, political party yenye wataamua kujoin, niko sure itakuwa na wase wengi wa young. Na wherever watu watasimama, tunafaa kuwapea kura sasa. Tunafaa kujaribu wase wa young, tuone kama mtu atadeliver. Watu walitusomesha, unajua I think hakuna mtu alikuwahi fikiria that hii kusoma sana inakuja kuwa na shida. Sasa hizi kitu yote inafanyikanga, unasikia hata watu wana quote constitution. Juu mi hata time tulipewa constitution, nakumbuka tukiwa chuo tulipewa hizo mavitabu za constitution vile tu iliwekwa, but hata tukuisoma juu tukuidhani itakuwa that important, but as time goes tukakuwa hey, free education, wase wamesoma nini nini, wase wanajua constitution. So saa hizi hata kuja kuambia mtu nini ni article hii na hii inasema hivi na hivi, so tunajua our rights. So sasa nadhani wase wa young wanafaa kusimama and at least tuonesha wase Singapore iko wapi, ama to make Kenya Kenya way, tuache na Singapore, tuache kufanya Kenya kama nini. Hapana, si tunatengeneza Kenya ikuwe Kenya sasa hivi. Tuambie nyinyi ketini, na kama msee yoyote ameiba kitu, msee yoyote ameiba land, msee yoyote ameiba do, tunaikujia. So ketini hapo mngoje, tunafanya investigation na nini. Hii country tunaiweka vile inafaa. Juu hakuna vile mnaweza tuambie health system haifanyi, country iko na do, education haifanyi na tuko na do, do yetu mnapeleka wapi? Haiwezi, haiwezi. Kazi tunawachiki tuna ma Land Cruiser, mani model, Prado mani model. Mnataka kutuambiaje? Ai, haiwezi, haiwezi. Kama kuna kavida fulani kwa nimecheki, ule mtu alikuwa amerekod, alikuwa amesema ni Kindiki. Alikuwa hapo kwa traffic. So kwa traffic kuna cheki Kindiki ako kwa hii Prado Land Cruiser mpya ni model. Ako hapo. Alafu security wako kwa Maybach. So mzee anasema yani security wanabebwa na Maybach. Hii ni do yetu mnatumia hivi maumbo nyinyi. Ya hiyo part tutakata. Ah, tutakata, tutaenda hivyo. Hii ni do yetu mnatumia hivyo. So acha saizi wase wa young wa take over. Na nangoja sana kuona vile itakuwa inaenda. Na hata I think hata Sifuna asipigane na hiyo kuwa SG tena, achane nayo. Wagamble na hii nini na hii Linda Wananchi. Wachikile side wataenda. Juu saizi hata kusema arudi kuwa senator tena, mimi naona ame outgrow. So hiyo hata kama Jalango anataka watu wa ODM waachie.
Mzee yote anataka anaweza chukua hiyo. Yeye yeah, angalia kitu kingine anaweza chukua. Juu nayo Babu si anataka governor Nairobi, Babu anaweza chukua. Sijui Sifuna atakuwa nini. Hapo ndio itakuwa tricky kudecide ataenda wapi. Ama still retain kuwa senator. Still kuna time unaweza kuwa senator tena uprove yourself bado that hii kazi naweza ipiga. But naona amegrow sana na amekuwa yeye imekujika kuwa ni movement moja moto. Hakuna vile movement inaweza watawezana nayo. Saizi wase wa young watakuwa wanatokea kila time. Saizi hata wao wakaita na demonstration, niko sure inaweza tokewa, wase watatokea the same kama zile za Baba. Juu imekaa ikakuwa ni kama Baba amerudi. Kutoa wase kwa ODM ni kama Baba amerudi. Alafu the thing is, hawa wase wame maintain ile nini ya Baba, wanasema pana, sisi tulilearn kutoka kwa Baba, sisi always tukosaidia wananchi. Na agreement ilikuwa ni tuko na 10 point agenda, hizi zikuwa achieved, haikuwa na story ya kwenda beyond 2027. Hatukuwa tu support Ruto 2027. Ruto ndio amefanya hizi hesabu hesabu zake akaamua ODM imsupport, but wao Baba kwa isema story ya 2027 na Ruto. So hapo that's another pain in the ass kwa Ruto jo. Na iko sure kwa like si mbona tuliwatoa. Hii Sifuna imekuja ni ngori sana. Wamekaa wakakuwa tena wanawasumbua. Sasa watakuwa wanapigana na kina Gachagua, wanapigana na kina Sifuna. Hii ya kina Sifuna itakuwa ni ngori. Ya kina Gachagua unajua saa zingine haina wase wa yangu wengi. Wanaenda wanatishiwa kidogo tear gas, watoto wameenda home. Lakini hii ya kina Sifuna itakuwa ni ngori. Juu hata leo ukicheki wase washarushwa tear gas, but wase wanakimbiza makarao. So makarao inabidi wanapotea na pick up. So itakuwa ni ngori kaa siku za Baba. Itakuwa the same same way. Itakuwa ni maandamano wakitokea maandamano ni hivyo wameshut kila kitu. Ama wakisema tuko na rally mahali, imeshut kila kitu. So hii kuwatakiwa na goons, sijui ni do ama ni nini, but nadhani juu goons ni wase wa young. I think inafaa ifike mahali waseme hapana, hatuta atakuwa tunataka watu juu si ati mnatuambia tu attack cause ya Kenya wanasema ni mbaya, mnatuambia tu attack cause wanawakosoa na wanaona hizo loopholes kwenye nyinyi mmeacha vitu haziwork. So kama akisema education haiwork, definitely kama goon huwezi kosa sis ama mtu ama relative anaenda shule na haiwork. Kama ni healthcare ifanyi, huwezi kosa msee anajaribu kupata matibabu na haipati. So itafika mahali pia goons wako like ai, hapana. It seems hawa wasee wako na kitu fitu wanatuambia. Wacha tuwape chance. Pia nyinyi mmekalia hiyo kiti sana. So nadhani saa hizi hata hiyo team haifai kuwa attacked. Na wa join the right team. Na pia wakijoin the right team, whatever side watajoin. Juu hapa niko sure si Ruto. Side yenye watajoin, wa make sure pia wajanyamaza. Wa make sure pia si ati tena waache watu wazae tena wabonge, wa make hizo ma decision nani atarun. Juu definitely they will have to agree on someone. But at least mkiagree on someone, make sure pia nyinyi wasee hamjaachwa nyuma. Mkikuja kama mtashikana na kina Kalonzo na kina Gachagua, ni ku make sure ni aje mnataka nani? Okay, due to the experience. Haya, tupe Kalonzo. Haya, deputy akuwe nani? Deputy akuwe msee young. Tunataka pia msee anaweza simama hapo aseme Z. Ama hata tuweke president akuwe msee young. Tuseme Z round hii tujaribu. Turushe eh. Weka huo msee tuone. Ni miaka 5, weka huo msee tuone. Kama tumeweka Ruto miaka 5 na alikuwa anaitwa mwizi, mara amemada wasee, mara sijui nini, mara ameiba. Na ni president leo, amepelekwa hadi Hague, ni president leo. Mara alikuwa anaambiwa umeiba damu, pesa ya damu wapi? Leo ni president. Tuweke msee young tuone. Ingia hapo tucheki kazi utapiga. Msee akiingia hapo anamwisho amepiga kazi na mambo inakuwa iko fiti. So acha tuone siku hizi hizi stories zimekuwa interesting sana. Hizi ukicompare Linda Wananchi na Linda Ground, enyewe Linda Wananchi kona wasee. Ni kuweza kupull hiyo crowd yote. Nakwambia gari ina move ni kaa ina float. Unaweza dhani gari imebebwa na wasee juu ina move na same speed na watu. Alafu nacheki msee juu ya gari tu na kiflag. It's a beautiful thing kucheki. But then after Baba ameenda wameshake mkono na Ruto, nilikuwa dhani hatutaiona maandamano, hatutaiona rally inakaa hivi tena. Tena akakaa makasonga jo ikakuwa shit, hakuna hope. But sasa vile hawa wasee wameanza wakiendelea hivi, wasee watakuwa wanatokea mbaya sana. It's a good thing kuona. Pia niko sure Ruto penye yako ako like shit, hii ni mistake nyingine. Juu mimi naweza ona kutoka Gachagua ilikuwa ni mistake imewasumbua. Sasa hizi hawa wasee kutoka ODM, imekuwa ni mistake nyingine yenyewe. Kurecover ita take some time.
Ita take some time. Juu kuja tena kuwa convince wa cool down na nani wasi hata wataki do yako. Hao ni wasi wanasema si hatutaki do, si tuna fuel gari, tunaenda place fulani, tunatokea huko juu tunabonga tu, ni hivyo. Sasa kitu hata itakuwa inatargetiwa ni magari. Pia wao watakuwa na make sure haribu hizo equipments, toboa hizo magari, ndio take time before arudi tena. Na wao ni mkitupiga next week tunarudi tena na ingine. So itakuwa iko fiti, acha tuone vile itaenda. Hapa ni East Side, like, subscribe and comment. See you on the next one.
Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Nataka niwaletee gavana wa Siaya, working constitution, katiba ya Kenya, Mheshimiwa James Orengo.
Kitengela oye! Sijasikia huko Kitengela oye! Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani? Nione kwa mikono. Kitengela, mnanisikia? Nataka mwelezee watu wa ODM ambao wako Mombasa warudishie Ruto pesa zake. Mambo iko hapa Kitengela. Kitengela joi, Kitengela joi, Kitengela joi. Mimi nasema hivi, wangapi wamekubali Kasongo tunamuondoa sasa hivi? Mnataka kungojea mpaka 2027? Ni sasa hivi tunatoa Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo aende!